Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeanza zoezi la kutoa mafunzo ya utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho vilivyofanyiwa marekebisho vitakavyotumika kwa wafanyabiashara wadogo machinga kwa mfumo wa kidijitali kwa maafisa maendeleo ya jamii TEHAMA ili kuwawezesha wafanyabiashara wadogo kutambuliwa na kunufaika na fursa za mikopo.
Juliana Justus Mtolela ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Leo tuko mkoani Arusha kwa ajili ya kufanya mafunzo ya utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho vya mfanyabiashara ndogo ndogo. Mafunzo haya yatatolewa kwa maafisa maendeleo, maafisa TEHAMA na maafisa biashara ngazi ya halmashauri. Na vitambulisho hivi ni tofauti na vile vitambulisho vya mara ya kwanza. Kitambulisho hiki cha sasa hivi kitakuwa ni dijitali ambacho kitavuta taarifa moja kwa moja za mfanyabiashara ndogo ndogo kutoka NIDA. Hivyo basi itampelekea fursa kwa mfanyabiashara ndogo ndogo kuwa na kitambulisho ambacho kitamtambua kwenye fursa zingine kama mabenki ili kuweza kupata mikopo ambayo yenye riba nafuu.
Mafunzo ya kutambua wajasiriamali tumeipata leo, tunashukuru kwa kuweza kutusaidia kutambua wafanyabiashara ndogo ndogo. Mimi kama afisa biashara Monduli na jopo langu, itatusaidia kupata takwimu sahihi ya wajasiriamali na wamachinga kwa ajili ya kutusaidia kujua changamoto zao na kutatua matatizo yao. Vile vile itasaidia wao kupata fursa za mikopo mbalimbali na kujikwamua katika uchumi,
Unakwenda kuiwezesha serikali kupata takwimu sahihi za wafanyabiashara ndogo. Kitambulisho ambacho wanakwenda kukipata ni kitambulisho ambacho kimebeba chipu kama laini ya simu ambayo inabeba taarifa zake nyingi.
Nafikiri ni wakati mwafaka wa hili zoezi kuja kwetu ili kusudi liturahisishie hata sisi kuwajua ni wakina nani na wako wapi na hali zao za kiuchumi, ili kusudi turahisishie sisi watu wa maendeleo ya jamii kuwahudumia. Na kuwahudumia huku ni katika upatikanaji wa mikopo na huduma za fedha ambazo ni rafiki.
Chaguliwa hapa hamjachaguliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo zoezi hili likafanyika kwa weledi mkubwa kabisa katika maeneo yenu kwa kuwatambua wafanyabiashara wote waliopo katika maeneo yetu bila kumwacha hata mmoja. Lakini pia kuwa na tahadhari tusije tukaingiza watu ambao hawako katika kundi lililokusudiwa, kwa sababu vitambulisho hivi vitatumika na wafanyabiashara kupata fursa mbalimbali, kwa sababu wamekuwa wakitaka kupata mikopo mfano ile ya 10% au kwenye taasisi za benki, lakini wanakosa kitu cha kuwatambulisha. Kwa hiyo hiki kitambulisho, kwa sababu kitaunganishwa na taarifa za NIDA, kitawasaidia wao kupata hizi fursa mbalimbali.
ikiwa ni pamoja na kutambulika kifedha kwenye mabenki, kwenye taasisi mbalimbali na kuwasaidia kujulikana sehemu mbalimbali kibiashara.